Haleluya. Mwamini Yesu ana weza. Na kwake hakuna lisilowezekana. Mwambie jirani yangu we. Jirani yangu we. Kwa Yesu hakuna lisilowezekana. Kwa Yesu hakuna lisilowezekana. Na hata kama wameua mifugo yako, wakasema utajenga, wewe muamini Yesu, maana utajenga. Maana utajenga. Haleluya. Mwamini Yesu. Tutasoma hiyo Yeremia 29:11. Kwa usije kwanza, kabla tujasoma, usije yani unaposoma hili neno usije ukasemaga kwamba hivi naumwa Mungu anioni. Haleluya. Mbona nateseka Mungu anioni? Mbona mimi na madeni Mungu anioni? Wanatengenezaga hayo mateso yote ni maadui. Neno la Mungu leo, kwa hiyo jua kwamba neno, haleluya. Ukiona chochote kibaya usije ukamlaumu Mungu. Haleluya. Ukiona chochote kibaya usimlaumu nani? Ndio maana kwenye Yeremia 29 pale 11 inasema, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema jamani. Haleluya. Amesema maana nayajua mawazo, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Haleluya. Kwa hiyo kile unachokiona na kipitia ambacho kiko kinyume na mpango wa Mungu, sio Mungu amesema. Zaburi nani Yeremia 29:11 imekuambia kwamba maana nayajua mawazo ninayokuwazia wewe mtu ni mawazo ya amani. Mungu hakuwazii kulia. Mungu hakuwazii umaskini. Mungu hakuwazii magonjwa. Mungu hakuwazii mateso. Mungu hakuwazii mifugo yako ife. Hivi sijui tunaelewa? Kile unachokiona, magonjwa unayoyaona ni ya Mungu ta. Nakwambia ni ugonjwa wa Mungu. Mungu anaga magonjwa, ameleta uzima kisha tuwe nao nini? Tele. Haleluya. Mungu hajawahi kuleta shida kwako. Amesema kwenye Yeremia 29:11, maana nayajua mawazo nayowazia nini. Tena pale akamalizia sema Bwana. Ni Mungu mwenyewe, sio Glory, ni Mungu mwenyewe. Asema Bwana. Ukiona hizo kesi, ukiona vikao vya ila ila, ukiona maneno maneno, ukiona maroho ya kuinukiwa na kuzushiwa, ukiona roho za kusingiziwa singiziwa, siye Mungu. Simama tu na hili, najua Mungu wangu kwenye Yeremia 29:11 ameniambia maana nayajua. Haleluya. Ukaamka asubuhi ukakuta mifugo haijakaa vizuri inaumwa, jua kwamba yuko adui, sio Mungu. Kuna vitu usivirizike ukasema ni Mungu tu, ni Mungu tu. Mungu hatuwaziagi mawazo mabaya. Mungu hajawahi kumwambia jirani yangu we, Mungu hakuwazii mabaya. Mungu hakuwazii mabaya. Elewa leo, Mungu hatuwazii mawazo mabaya. Haleluya. Ukiona tu watoto wamekuwa walevi makahaba, siye Mungu amefanya hivyo. Sio kamwambia Mungu, mbona unioni taa? Mbona unioni? Anakuona sana, anataka upate maarifa, umkemee huyo adui anayekunyemelea watoto wako. Haleluya. Ukiona leo watoto wamekataa shule, Mungu kwenye neno lake amesema waishike sana hiyo elimu, wasiache iende, maana ni uzima wao. Kwa usije ukaona watoto wamefeli hawataki shule, na sijui itakuwaje. Jua kwamba kuna adui amejua nyota ya mtoto kwenye elimu itakuja kuwaje. Usimpige, mweke mbele za Mungu. Simama na hii Yeremia 29, maana nayajua mawazo ananiwazia kwa watoto wangu ni mawazo ya amani, ni mawazo ya utajiri, ni mawazo ya kufaulu, ni mawazo ya kufanikiwa kwao, wala si mabaya. Chochote unachokiona mtu wa Mungu mahali hapa, ukiona wamekurushia roho ya madeni, ukiona wanakutesa, siye Mungu ameruhusu, sio Mungu ameruhusu. Wako watu wamerusha tu hiyo roho wakamsukumia huyo mtu. Leo hii hao maadui, leo hii hao wananiwazia mabaya, leo hii sasa hivi waanze kuondoka wenyewe.
Waanze kukimbia wenyewe, waanze kuondoka wenyewe.
Waanze kukimbia wenyewe, waanze kuondoka wenyewe.
Waachie familia yangu, waachie watoto wangu, waachie mifugo yangu.
Waachie familia yangu, waachie watoto wangu, waachie mifugo yangu.
Haleluya! Unakaa tu hapo unashangaa tu, mtoto amebadilika, unashangaa tu mambo hayaendi vizuri, alafu unasema tu ni kawaida. Kawaida. Mungu ameruhusu magonjwa. Mungu hajalitaka magonjwa kwetu, na hatuwezi kumtumikia tukiwa na magonjwa. Ukiona ugonjwa ni wa shetani, tandika hiyo roho, ingia nyuma ya nyumba, mwambie umekuja kwa njia ya magonjwa, leo utanijua mimi ni nani. Piga mpaka achie huyo mtu. Haleluya! Usipogundua watakutengenezea, watakutapelekwa Nduruma, watakwambia imeshindikana, watampeleka na Tegero imeshindikana, watakwambia na Mount Meru, watakwambia mpaka na KCMC, haika hapana, utaenda mpaka na Muhimbili, hapana, utaenda mpaka Ukiona kuna chochote kimekuja kwako ambacho sicho mpango wa Mungu, kishughulikie. Haleluya, haleluya! Akasema njooni ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, yeye atawapumzisha. Kwani ingelikuwa najua kwamba ni ameleta ugonjwa, sasa angekwambia kana huu mzigo wako, mimi sina mahali pa kupumzisha. Usikubali kuwa kama nani wale vibega pale stendi. Nakataa kuwa kibega cha magonjwa, cha mateso, cha umaskini, cha kuonewa.
Cha maskini, cha kuonewa.
Nakataa, nakataa kuwa dampo la magonjwa, la mateso, la umaskini.
Nakataa, nakataa kuwa dampo la magonjwa, la mateso, la umaskini.
Nakataa, nakataa kwa jina la Yesu.
Nakataa, nakataa kwa jina la Yesu.
Kuna mtu anasema yani ningelijua ningewahi nikae zangu huko mbele. Ungewahi mapema uje ukae huko mbele. Wewe unayewaza ungewahi uje huko mbele. Haleluya.
Amen.
Tusikubali kuwa dampo, tusikubali kuwa mali. Yani kila ukipata hela tu shetani anatengeneza maarifa. Hata kwa wale wamama wajawazito, hao ni madaktari wamesema tuwapingi, lakini kuna vitu vingine wakikwambia. Kuna mmoja alikuja akaambia huna damu hata pipi. Jamani, anatembeaje? Kaambia wewe mama, ukiona umefika tu kujifungua ukishaanza kuona dalili, tafuta gari haraka, kimbia Mount Meru. Lakini ashukuriwe Mungu, tukaomba, akaenda kupima, akaambia umeenda kula nini? Damu ya Yesu. Kauliza umeenda kunywa nini wewe? Ni damu ya nini? Yaani wewe ufe damu yako alafu ni nyepesi. Tena ule wakati unajifungua inabidi upigwe kwanza sindano ya masaa 72. Hivi kama una nani, una huyo Yesu kamjia Yesu utakufa hapa. Akaambiwa pigwe sindano masaa 72 kabla. Yaani mfano alikuwa anajifungua Jumamosi, aanze kupigiwa sindano kuanzia nani Jumatano. Ipige Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Haleluya. Alafu ndipo ende akajifungue. Nakataa hiyo mipango yao. Hata wakati unaenda kujifungua, tanguliza malaika huko. Wanatanguliza malaika huko leba. Tanguliza malaika wa kukusaidia. Utawaona ni wakina fulani, lakini Mungu anakuandalia malaika. Wewe ambaye una ni mjamzito, una mtu mjamzito.